A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, na jana tulikomea katika aya ya 108 ya Surat Hud, na kwa hivyo leo insha Allahu Taala tutaondokea katika aya ya 109. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghayra manqus. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kufikishiwa ujumbe sisi wafuasi wake, fala taku fi miryatin, fala taku, usiwe hata kidogo, fi miryatin, upo katika wasiwasi. Fala taku fi miryatin, usiwe hata kidogo katika wasiwasi, mimma ya'budu haulai, kwa yale ambayo wanayaabudia hawa makafiri. Maana yake nini maneno haya? Maneno haya ni taslia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpa nguvu pamoja na sisi wafuasi wake, kwamba ewe Muhammad, usiwe na shaka yoyote, usiwe na wasiwasi wowote juu ya wanayoabudia hawa makafiri. Ma yaabuduna, hawaabudii illa kama yaabudu abauhum min qablu, isipokuwa wanachokiabudia ni kama walivyoabudia baba zao, yani wazazi wao hapo kabla. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hili neno taku asili yake ni takun, lakini limekuja kwa taku, na katika lugha ukisoma katika balagha, miongoni mwa kanuni za ilmu ya balagha ni kwamba ziyadatul mabna tadullu ala ziyadati almaana, kuzidi neno katika lile jengo lake, yani ule muundo wa neno unapozidi herufi basi ndo huzidi maana yake. Kwa maana neno linapokuwa na herufi nyingi ndo huwa linaonyesha maana kubwa zaidi ukilinganisha na lile neno ambalo lina herufi chache. Kwa hiyo asili hili neno ni takun. Sasa takun maana yake ni kuwa. Taku, neno hili limepungua, kwa hiyo taku itakuwa ni kuwa kidogo, sawa eh? Sasa tunaposoma fala taku, maanake usiwe hata kidogo, maanake usiwe ni mwenye shaka hata kidogo. Ndio kule katika suratu Maryam, Bibi Maryam alipobashiriwa kuwa atapata mtoto alisema vipi? Qalat anna yakunu li ghulam, ndio eh? Walam yamsasni basharun walam aku baghiya, walam aku baghiya. Alisema itakuwaje mimi nipate mtoto? Nitapataje mtoto na hakuna mwanamme aliyewahi kunigusa na sijawahipo kuwa hata kidogo, sijawahipo kuwa hata kidogo mimi ni mzinifu, sijawahi kuwa mzinifu hata kidogo. Kwa hiyo hii taku kule kuwa kwenyewe kunadogoshwa zaidi. Kwa hiyo neno linapokuwa lina herufi nyingi ndo linakuwa na maana, lina maana nyingi. Kama vile katika lugha ya Kiarabu ukisema qata'a na qatta'a. Qata'a maana yake alikata, lakini qatta'a alikata kata, yani mara nyingi zaidi. Kwa hiyo utakuta hapa kwamba ni msisitizo zaidi katika kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usije ukawa na shaka yoyote kwa Yale wanayoyaabudia hawa makafiri wanaokupinga, wanaabudia masanamu hawa, lakini usije ukawa na shaka kwamba au wanachoabudia wao pia ni cha haki. Sasa swali hapa linaweza likaja, mtu akajiuliza, mbona mtume anaambiwa maneno haya? Ina maana mtume alikuwa na wasiwasi, alikuwa na shaka? Jawabu hapana, mtume hakuwa na shaka hata kidogo. Lakini kama tulivyotangulia kusema, kwanza hii ni taslia kwamba mtume analiwazwa na kupewa nguvu, si kwamba ana shaka, ana shaka hata kidogo. Mtume anajua kwamba haya masanamu ni shirki kuabudia masanamu, na ukweli na haki ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha. Lakini jambo jingine ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analionyesha hapa na anatufundisha ni kuwa mtu anapokuwa mwema na hapajadhihirika kwake maovu, haina maana kwamba ndo asinasihiwe, haina maana kwamba asiendelee kupewa maneno mazuri na kuelezwa kwamba haki ni hii, haina maana kwamba ndo asikumbushwe, hata kama atakuwa ni mwema, hata kama atakuwa imani yake imethibiti vizuri. Kwa hiyo mtu asije akasema, mimi sihitaji mawaidha, mimi sifanyi machafu na nina imani thabiti na hakuna haja ya kukumbushwa. Hapana, hata kama una imani thabiti, hujalega lega, uko katika msimamo vizuri, lakini ukumbushwe. Sawa? Kukumbushwa huku kutakuzidisha wewe nguvu, kutakuzidishia wewe, yani kutazidisha kwako matarajio. Fala taku fi miryatin, usiwe katika wasiwasi hata kidogo, mimma, kwa yale ambayo yaabudu haulai, wanayoyaabudia hawa makafiri. Kiukweli ma yaabuduna, hawaabudii illa isipokuwa kama yaabudu, kama walivyoabudia abauhum, baba zao, yani wazazi wao, min qablu, hapo kabla, hapo nyuma wazazi wao walikuwa wanaabudia masanamu, na wao wamewaiga tu wazazi wao, lakini hawana ilmu yoyote na hili, na si kwamba wako katika haki hawa. Na hapa ndo unakuta kwamba suala la kuwaiga wazazi wamefanya nini na sisi tufanye, hili linahitajia mtazamo. Mzazi ataigwa pale atakapokuwa lile alilolifanya ni sahihi, na hatoigwa wala kufuata ikiwa alilolifanya si sahihi. Si kwamba mzazi hakosei. Kwa hiyo mtu asije akasema, hizi mila bwana wametuachia mababa zetu, mababu kwa mababu huko. Hiyo mila walioacha mababu na mababu ni sahihi au si sahihi? Jambo lolote lile likiwa sahihi sawa, mtaliendeleza nao watapata fungu katika hilo. Ikiwa si sahihi, basi liacheni. Lakini ikiwa jambo walilokuwa wakilifanya linaenda sambamba na sheria, linakubalika, basi lidumisheni. Likiwa halikubaliki, liacheni. Msiseme kwamba wazazi ndo wamefanya. Hiyo sio hoja. Ndo baadhi ya mila ambazo zipo hapa Zanzibar zinatekelezwa mpaka leo. Watu ukiwauliza hoja ya mila hizo na tamaduni hizo, wanasema wazazi, lakini ukiziangalia ndani yake kuna shirki, sijui mwakakogwa na mila nyinginezo. Ndani yake kuna ushirikina, kuna machafu ya kila aina yanafanywa, lakini hoja kuu wazazi walifanya. Na mtu anaweza akaongezea mambo ya uongo pia waliokuwa wanayasema hao wazazi, sijui tusipofanya mila hii kuna mabalaa fulani yatatokea, uongo mtupu. Sasa hakitazamwi alichokifanya mzazi, kinatazamwa je, ni sahihi kitu au si sahihi? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Allah anasema hawa hawaabudi isipokuwa wanaabudia vile ambavyo baba zao wazazi wao walikuwa wanaabudia. Wao wanaiga tu, na kuiga tu si sawa. Iga kile kilichokuwa sahihi, usiige tu hata awe hicho unachokiiga, hata awe kafanya mzazi, kafanya kiongozi, kafanya mtu yoyote. Ikiwa si sahihi usiige, iga kilichokuwa sahihi. Kisha Allah anamalizia kwa kusema wa inna, na hakika sisi, lamuwaffuhum, hakika sisi tutawatimizia wao, nasibahum, fungu lao la adhabu, ghaira manqus, lisilopunguzwa.
Nasibahum yani haddahum min aladhab, fungu lao la adhabu tutawatimizia hawa waliokufuru. Nini maana ya tutawatimizia fungu lao la adhabu? Kwa maana tutawalipa bila ya kuwadhulumu, hatutozidisha, tutawalipa kwa mujibu wa matendo yao. Adhabu itakuwa inaenda sambamba na matendo yao, na ndio maana motoni kuna matabaka ya moto kama vile ilivyo peponi, kwa sababu watu wametenda matendo kwa namna tofauti tofauti na kwa viwango tofauti tofauti. Kwa hiyo peponi kuna watu watawekwa juu kabisa, daraja za juu, kwa sababu matendo yao yalizidi mno na walijikurubisha zaidi kwa Mola wao. Wengine kwa wastani wao wamefanya vizuri kiasi, watawekwa katika daraja zao. Na motoni hivyo hivyo, matabaka ya moto, mtu atapata tabaka kwa mujibu wa amali yake. Kwa hiyo kafanya vibaya atawekwa kwenye tabaka la chini kabisa la moto, waliyadhu billah. Lakini maana ya wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghaira manqus, na hakika sisi tutawatimizia fungu lao la adhabu ghaira manqus, lisilopunguzwa. Maana yake tutawalipa kwa mujibu wa matendo yao, hatodhulumiwa mtu, hatozidishiwa mtu jambo kwa kuchomekewa, wala hatopendelewa mtu, atalipwa mtu kwa mujibu wa matendo yake. Na hapa wanazungumziwa makafiri, kwa maana watalipwa makafiri adhabu kwa mujibu wa matendo yao, lakini vile vile kwa waumini pia watalipwa kwa mujibu wa matendo yao. Kwa hiyo mtu atakuta matendo yake yamehifadhiwa kabisa na kitabu chake kimeandikwa kila kitu. Ndio maana Allah anasema katika Suratul Baqara kule, anasema wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, iogopeni siku mtakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkatimiziwa malipo yenu. Siku hiyo watu hawatodhulumiwa, kila nafsi itatekelezewa kile ilichokifanya, itatimiziwa kile ilichokifanya, na hawatodhulumiwa watu. Kwa hiyo Allah anasema wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghaira manqus. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, walaqad ataina Musa, na hakika tulimpa Musa alkitaba, kitabu. Walaqad ataina Musa alkitaba, na hakika tulimpa Musa kitabu, yani Taurati. Fakhtulifa fihi, pakatokea hitilafu ndani ya hicho kitabu, yani watu wakatofautiana. Watu wa Musa wakatofautiana kwenye Taurati. Na kutofautiana hapa ni kwa namna mbili. Kuna kutofautiana kwa kwanza, wapo walioiamini Taurati na wengine hawakuiamini kabisa. Huku ndo kutofautiana kwa kwanza. Lakini kutofautiana kwa pili ni kwamba ndani ya hiyo Taurati yenyewe, wale walioikubali Taurati, kila mmoja alikuwa anavutia ufahamu wake, kila mmoja alikuwa anazitafsiri zile aya kwa mujibu wa maslahi yake au kwa matakwa yake. Kwa hiyo wakawa wanatofautiana, huyu anasema hili linamaanisha hivi, huyu anasema hili linamaanisha hivi, kila mmoja anajipangia vyake katika kutafsiri zile hukumu na sheria kwa sababu ya kutazama yale matashi yao. Kwa hiyo kuna kutofautiana katika kuzitafsiri sheria na kuna kutofautiana kwa maana wapo walioiamini Taurati na wapo ambao hawakuiamini Taurati. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, walaula kalimatun, na lau kama si neno, walaula kalimatun, na lau kama si neno, yani maana yake hapa neno kwa maana ya hukumu, sabaqat, iliyokwishatangulia, min rabbika, kutoka kwa Mola wako mlezi, la qudhiya bainahum, pangelihukumiwa baina yao. Manake nini? Manake lau kama si hukumu ambayo imeshatangulia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu hawa na kuwalipa kwa mujibu wa matendo yao siku ya Kiyama, basi kama lau hili angekuwa hakulipanga Allah, wangelimaliziwa hapa hapa duniani, wangelilipwa. Lakini tayari imeshatangulia utaratibu na hukumu ya Mola wako kwamba hawa Watalipwa siku ya Kiyama, kila mmoja atalipwa huko akhira. Sawa? Kwa hiyo duniani kuna kupuruziwa, hawatomaliziwa malipo. Duniani kama kutatokea adhabu, basi hiyo adhabu itakuwa ni kama kitangulizi tu, adhabu yenyewe hasa iko akhira. Na kama duniani mtu ataneemeshwa, atabarikiwa kwa sababu ya matendo yake mazuri, basi huo utakuwa ni utangulizi tu wa baraka, lakini baraka kamili na neema zitakuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huko akhira. Kwa hiyo Allah anasema walaula kalimatun sabaqat min rabbik, na lau kama si neno lililokushatangulia kutoka kwa Mola wako mlezi, la qudhiya bainahum, pangelihukumiwa baina yao. Wa innahum, na hakika wao, la fi shakkin, wamo katika shaka, minhu, kutokana na hiyo Taurati au Qur'ani, murib, ni wenye wasiwasi. Hapa wa innahum, mufassirun wapo wanaosema hii wa innahum inarudi kwa Mayahudi ambao ni watu wa Nabiullahi Musa, walioshushiwa Taurati. La fi shakki, wapo katika shaka, minhu, wapo katika shaka kutokana na hiyo Taurati, yani wanaishakia Taurati. Murib ni wenye wasiwasi, yani hawaiamini vyema na hawaifuati inavyotakiwa ifuatwe. Na wapo mufassirun wanaosema hii wa innahum inarudi kwa watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakika wao, kwa sababu asli ya maneno tunaona anaambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wa innahum, na hakika wao wafuasi wa Muhammad ambao wamemkataa Muhammad, wamemkufuru Allah, washirikina, la fi shakkin, wapo katika shaka. Minhu inarudi kwenye Qur'an, wapo kwenye shaka ya hiyo Qur'an, kutoka kwenye hiyo Qur'an wanashaka, murib, ni wenye wasiwasi. Lakini kwa ujumla ni kwamba aya hii inamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumliwaza kwamba hili jambo la kupingwa wewe Muhammad, hili jambo la kupingwa halikuanza kwako. Hata mitume na manabii waliopita walipingwa, sawa? Ndo walaqad ataina Musa alkitaba fakhtulifa fihi, hakika tulimpa Musa kitabu cha Taurat na katika kitabu hicho pakatokea ikhtilafu na watu wakaacha mafundisho sahihi, wakakataa kabisa wengine. Kwa hiyo na wewe lisiwe jambo la kushangaza na la kukatisha tamaa hili kwako, kwa hao wanaokupinga wewe na kusema kwamba Qur'ani ni uchawi, Qur'ani ni uongo. Hili si jambo la kushangaza. Imefahamika hii aya? Naam. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, wa inna, na hakika, wa inna kullan, na hakika wote, yani viumbe wote, lamma la yuwaffiyannahum, bila ya shaka watatimiziwa, rabbuka, na Mola wako mlezi, a'malahum, matendo yao. Kutimiziwa matendo yao, yani watatimiziwa malipo ya matendo yao siku ya Kiyama. Innahu, hakika yeye Allah, bima ya'maluna, yale wanayoyafanya viumbe, khabir, ni mwenye habari zote. Innahu, hakika yeye Allah, bima ya'maluna khabir, kwa yale wanayoyafanya viumbe ni mwenye habari zote. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu wanachokifanya viumbe wake. Hakuna jambo ambalo litafanywa na kiumbe yoyote katika viumbe walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe wote wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo hilo Allah akaghafilika nalo au asilione au akalisahau likaondoka katika kumbukumbu yake, katika hifadhi yake. Hakuna. Na ukiitakidi hivyo, maana yake wewe ni kafiri, umeshakufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu na ni mwenye habari za mambo yote. Ana habari ya mambo yote. Lile unalolifanya analijua, unalolisema analijua, bali analijua lile unalodhamiria, unalonuia tu analijua, kabla ya kulidhihirisha kwa kauli au kwa vitendo, analijua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiye yeye peke yake Anayejua mpaka lile ambalo linakusudiwa bila ya kudhihirishwa, linalokusudiwa katika nafsi ya mtu. Kwa hiyo anatupasha habari hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ili na sisi tujichunge, tuwe kila tunalolifanya tunafahamu kwamba Allah anafahamu vizuri tunayoyafanya. Innahu, hakika, bima ya'maluna khabir, hakika Allah kwa yale wanayoyafanya viumbe, khabir ni mwenye habari zote, anajua kila kitu. Fastaqim, fastaqim, basi simama sawa sawa, kama umirta, kama ulivyoamrishwa ewe Muhammad na wafuasi wako. Fastaqim, simama sawa sawa, yani kuwa na istiqama, msimamo wa sawa sawa. Kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na wale waliorejea kwa Allah, ma'aka, walio pamoja nawe. Waman taba, yani maana yake amana, wale walioamini wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha yale machafu ambayo walikuwa nayo, au wakazaliwa wakiukuta Uislamu wakaukubali. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, simama katika usawa kama ulivyoamrishwa na wale waliorudi kwa Allah walio pamoja nawe. Wala tataghau, na musivuke mipaka. Wala tataghau, na musivuke mipaka, yani tataghau yani tajawazu hudud Allah, msivuke mipaka. Innahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, bima ta'maluna, yale mnayoyafanya, basir, ni mwenye kuyaona. Innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yale mnayoyafanya, basir, ni mwenye kuyaona vizuri. Kwa hiyo fayujazikum bihi, atakuja kukulipeni kwa hayo mnayoyafanya. Kuwa na msimamo ni vipi? Fastaqim, kuwa na msimamo maana yake kuwa na istiqama, yani ukaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, ukajikubalisha hasa, ukawa Muislam kweli. Maana Muislam ni yule aliyejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, akafuata kikamilifu aliyoelekezwa na akaacha kikamilifu aliyokatazwa, akawa hayumbi yumbi. Ndio maana kuwa na msimamo, ukawa unatekeleza vizuri yale mambo ya faraid ya lazima, lakini vile vile ukawa unajikurubisha kwa Allah kwa sunna, unaacha madhambi makubwa makubwa na madogo madogo yote unaacha. Ndio maana ya kuwa na msimamo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Sufyan ibn Abdullah radhiallahu anhu, hebu niambie Rasulullah, ya Rasulullah, niambie maneno ambayo yataniliwaza na nisihitajie maneno mengine bora kuliko utakayoniambia. Niambie maneno mazuri mazito ambayo nitayakamata hayo nitafanikiwa. Mtume akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Maneno mazuri ni na ambayo yatakusaidia sana, sema amantu billah, nimemwamini Allah. Sema haya maneno kwa ulimi wako, lakini moyo wako uwe unakiri, unathibitisha. Yasiwe ni maneno ya kusema tu kwa kujifurahisha, nimemwamini Allah, nimemwamini Allah, huku unafanya mambo yaliyokuwa sio. Maana kusema kwamba namwamini Allah kama tulivyo wengi katika Waislamu wa sasa, kisha matendo yetu ni kinyume na yale maneno yetu, ni unafiki. Sasa Mtume akamwambia Sufyan, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, useme kwa ukweli haya maneno, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo, nyooka, simama katika njia ya sawa, usiyumbe. Basi haya jambo hili litakufaa sana. Kwa Allah anasema fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir, na msichupe mipaka, wala tatghaw, na msichupe mipaka mkawa mnafanya mnavyotaka.
Mkikatazwa hamusikii, mkielekezwa kwenye kheri hamtaki, mnajifanyia tu mnavyotaka nyenyewe, mnamwasi Allah bila ya hofu, bila ya wasiwasi wowote. Msifanye hivyo, kwa sababu innahu bima ta'maluna basir, Allah anaona vizuri mnayoyafanya. Kwa hiyo nyewe zingatieni hilo tu kwamba tunayoyafanya yanaonekana, basi na anayeona ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hii iwe ndo kinga ya nyinyi kukuzuieni kufanya maasi. Kisha Allah akaendelea akasema, wala tarkanu, ndiyo eh? Wala tarkanu, na msiegemee, ila alladhina dhalamu, kwa wale waliodhulumu. Wala tarkanu, na msiegemee, ila alladhina dhalamu, kwa wale ambao waliodhulumu. Fatamassakumun naru, ukaja kukuguseni moto. Yani maana yake ili usikuguseni moto, basi msiegemee, msimili kwa wale waliodhulumu, yani makafiri. Kiufupi ni kwamba Muislamu hatakiwi kuwa rafiki wake kipenzi, mwandani wake, mpangaji na mpanguaji wa mambo yake ni kafiri. Yani akawa yeye mambo yake yote anamaliza kwa makafiri. Likitokea hili, basi mwisho wa siku kitakachotokea kwake, wale watafanya maasi, watamkufuru Mungu, watafanya shirki, yeye aridhia aone vitu vya kawaida. Na utafikia wakati akae hasa kwenye sehemu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anashirikishwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaasiwa. Sasa ili uwe na msimamo thabiti, hawa usielemee sana kwao. Si kwamba usiishi nao vizuri. Uislamu unahimiza kuishi vizuri na kafiri na Muislamu. Uislamu hauhimizi kuishi vizuri na Muislamu tu. Uislamu unahimiza kuishi vizuri na Muislamu, kuishi vizuri na kafiri. Sasa si kwamba usiishi naye vizuri, lakini usimuingie sana. Makafiri mkiwaingia sana, basi mwisho wa siku watakuumizeni, kwa sababu wao makafiri hata siku moja haitokei wakaridhia kile mnachokifanya nyinyi, wakaridhia dini yenu. Kwa hiyo nyinyi mtakapojifanya hamshughulishwi na yale wanayoyafanya, mnawapenda, mnapanga mambo yenu, wao watakutafutieni nafasi ya nyinyi kukushusheni kwenye imani mlizonazo, watakutafutieni nafasi ya kukuondoeni katika msimamo, muwe ni Waislamu majina tu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tarkanu, msiegemee ila alladhina dhalamu, kwa wale waliodhulumu, mkazidisha mapenzi kwao, mkawa ndo watu wenu wa kupanga na kupangua mambo. Fatamassakumun nar, ukaja ukakupateni, ukaja ukakuguseni moto. Yani maana hili inaweza likawa mpaka ndio, inaweza ikawa ndio sababu kabisa yenyewe kuja kuingia motoni. Mnaweza mkaja mkaungana nao kabisa katika mambo ya kufuru, kwa sababu makafiri hawana nidhamu eti. Makafiri kwao pombe halali, hakuna tatizo lolote kwao. Kamari kwao hakuna tatizo lolote, kwenda uchi kwao hakuna tatizo lolote. Wao wamo tu, hawana nidhamu, hawana mirathi, hawana sheria zozote. Wao wanaishi tu vile wanavyotaka wao wenyewe. Serikali iliyopo ikipanga sheria zake, basi wao ndo sheria zao za dini tayari hizo. Tofauti na Uislamu ambao una sheria zake kamili katika kila jambo. Kisha Allah anasema wama lakum, na hamna nyinyi, min duni llahi, kinyume na Allah, min awliya, hamna watetezi kinyume na Allah. Mtetezi wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala, msimamizi wenu na mlinzi wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la tunsarun, kisha hamtatetewa na hao mnawafanya kuwa ni vipenzi wenu na ndio ambao mnawaendea wakusaidieni. Makafiri hao, mizimu yenu, masanamu yenu haitokuteteeni siku ya Kiyama. Kwa maana yake mbakie katika msimamo, katika njia ya sawa aliyokuelekezeni Mola wenu, ili mje mpate hiyo nusra siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama nusra inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hamtonusuriwa na mwingine yoyote. Kwa hiyo milini, elemeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqimi salah, wa aqimi salata tarafai nahar, wa aqimi salata tarafai nahar, na simamisha sala tarafai nahar, kwenye ncha mbili za mchana. Sababu ya kushuka aya hii, Kama ilivyopokewa hadithi na Imamu al-Bukhari wa Muslim kuwa mtu mmoja alipata busu la haramu kutoka kwa mwanamke. Lilimpata busu la haramu kutoka kwa mwanamke. Kwa hiyo huyu mtu alimkurubia mwanamke akambusu, na akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faata an-nabiyya fasalahu an kafaratiha, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza kuhusu kafara. Ndio ikashushwa aya hii, wa aqimi salata tarafai nahar. Hili ni kosa katika makosa. Kwa hiyo kafara yake si kuacha huru mtumwa wala kufunga siku ngapi, hapana, bali kafara yake ni kutubia. Na jambo bora ambalo litakusaidia katika toba yako ni kuwa na msimamo kwenye ibada. Ndio Allah akasema wa aqimi salata, nasimamisha sala tarafai nahar, kwenye ncha mbili za mchana, wa zulafan, na sehemu minal-laili, katika usiku. Nini maana ya ncha mbili za mchana? Nini maana ya sehemu ya usiku? Mujahid anasema maana ya tarafan nahar, maana ya ncha mbili za usiku. Ukisema tarafan nahar, maana yake ni salatu subhi, sala ya asubuhi, wa dhuhri wal asr, sala ya asubuhi, adhuhuri na al asr. Hiyo ndo ncha mbili za mchana. Kwa maana ncha ya kwanza ni sala ya asubuhi na ncha ya pili ni sala ya dhuhuri na al-asr. Wa zulafa min al-laili, na sehemu ya usiku maana yake ni salatu al-maghrib wal isha, sala ya maghribi na isha. Lakini makusudio yake ni zile sala tano. Makusudio hapa ni sala tano zile, kwa maana sala ya asubuhi, dhuhuri, asr, maghrib, isha, ndo makusudio. Wa aqimi salata tarafai nahar, nasimamisha sala ncha mbili za mchana, sala ya asubuhi, adhuhuri, al-asr. Wa zulafan min al-layl, na sehemu katika usiku, sala ya maghrib, sala ya isha. Tumefahamiana? Innal hasanati, hakika mema, yudhhibna sayiat, yanaondosha mabaya. Umempiga mtu, umemtukana mtu, basi makosa yote haya madogo madogo, ukiwa unafanya matendo mema, yale matendo mema huyadondosha haya makosa madogo madogo. Ama yale makosa makubwa, alkabair, yale yanahitaji toba ya kweli kweli, utulie, ulie na Mola wako. Kuua, kuzini, kumshirikisha Allah, hii ni mijidhambi mikubwa, kuwaasi wazazi. Lakini yale makosa madogo madogo, umemcheka mtu, umempiga mtu kidogo, makosa madogo madogo haya, ukifanya yale mema, basi yale mema huyafuta haya makosa madogo madogo. Na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na fuatishia baya kwa jema. Baada ya kuteleza kufanya jambo baya, basi fuatishia jema kwa lile baya ulilolifanya. Lakini hii haina maana kwamba ndio ufanye kusudi kisha ufanye mema. Usidhamirie kufanya madhambi kwa makusudi, kwa sababu ukifanya madhambi kwa makusudi hujui baada ya kufanya dhambi inawezekana usipate taufiki ya kutubia, muda wako wewe umeshamaliza. Na hiyo pia inakuwa ni sababu ya wewe kulaanika ukiwa unadhamiria kusudi kufanya maasi. Iwe umeteleza tu kibinadamu basi. Kwa hiyo innal hasanati, hakika mema, tudhhibna sayiati, yanaondosha mabaya. Kwa maana ya Allah subhanahu wa ta'ala huyasamehe yale mabaya kwa sababu ya kufanywa mema. Dhalika dhikra, huo ni ukumbusho, lidhakirin, kwa wenye kukumbuka. Wenye kukumbuka ni wale ambao wamekubali kukumbushwa na wamekubali kuyafuata hayo wanayokumbushwa. Kwa hiyo mtu akiwa Muislamu lakini hiyo Qur'ani yenyewe haitaki, ndio ukumbusho wenyewe. Qur'ani yenyewe haitaki, hataki hadithi, aachwe aishi anavyotaka yeye mwenyewe. Huyu kakataa kukumbuka.
Kakataa vile vile kukumbushwa. Kwa hiyo haya yanayoelezwa hapa ni ukumbusho kwa wale wenye kukumbuka, kwa maana wale wenye waliokubali kufuata maamrisho ya Mola wao. Kisha Allah akaendelea akasema, wasbir, nasubiri, vuta subra, fa inna Allaha, hakika Allah, la yudhi'u ajra almuhsinin, hapotezi malipo ya wenye kufanya wema. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anayehesabu subra, analihesabu jambo la kufanya subra kuwa ni katika nini? Ni katika wema, na kwamba subra ina malipo. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala atawawekea malipo yao wenye kusubiri. Na miongoni mwa mambo magumu ni subra, jambo gumu sana. Ndio maana Allah akatoa bishara za aina tofauti tofauti katika Qur'an kuwa yuko pamoja na wenye kusubiri na atawalipa kheri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabr, hajapewapo yeyote zawadi na jambo lililokuwa bora na kunjufu zuri la maana kuliko subra. Aliyepewa subra basi kapewa jambo bora mno, kwa sababu subra ni ngumu. Ukitaka kujua ugumu wa subra, jitazame pale unapokewa. Aje mtu akudhulumu mathalan shamba lako, akate pande, alafu miaka na miaka alikuwa anaijua sehemu yake na wewe unaijua sehemu yako. Kisha uchungu iliyozidi zaidi na hasira akwambia, sasa mimi nachukua na huna cha kunifanya, huna pa kunishtaki popote na huna cha kunifanya chochote. Yani anajisifu sasa mbele yako kwamba kisha kunyang'anya. Unaweza ukatamani mambo ambayo hata hayafai kutamaniwa. Unaweza ukajisemea, mimi kama ningelikuwa na jini ningekutolea roho baharini. Sasa kwani kufuga jini kwa ajili ya kutoa watu roho ni sawa, lakini utatamani hayo kwa sababu ni ule ugumu wa kusubiri, kusema sasa nisubiri Mola wangu atanilipa. Hey, utatamani ungekuwa una jambo la kumwadhibu yule anayekuudhi.